The disease, also known as black fever, has claimed several lives, with more cases being reported at local health facilities. Kala-azar is transmitted through the bite of an infected female sandfly. Symptoms include fever, weight loss, and organ swelling.
Wakiwa wanafanya utafiti bado wa provide vitu mingi. Unaona hii control measures, tumeona pia our senators wakidiscuss kwa parliament, that is good, but we need them here kwa ground. Tushirikiane pamoja na the NGO world, serikali pia wajitokeze, at least we do something better, kwa sababu watu wanaumia sana.
Na tumekuja kama community na kama organization tukashikana na tukaweza kuleta hizi madawa na hizi mapumps na tuweze kusaidia watu wetu kwa njia moja ama nyingine. Lakini hii haitoshi. Vile mlisikia daktari akisema kwamba kuna hiyo fumigation ya nje, tunaomba wale organization wote wako na capacity ya kuweza kuja kutusaidia kama community, bado tunahitaji msaada, kwa sababu si kitu ile inaisha kwa siku hii ya leo.
Inakosiwa na sandflies. Infected sandfly ikienda kuuma mtu, ndio mtu anaweza pata hiyo ugonjwa, hiyo parasite, ndio mtu anapata hiyo ugonjwa wa kala-azar. Unaweza juaje kwamba uko na kala-azar? Kala-azar ukiwa nayo, mtu anakuwa na persistent fever ya more than 2 weeks. Unajaribu kutest malaria, una test typhoid, una test magonjwa mengine yote inakuwa ni negative, lakini mtu ako na persistent fever more than 2 weeks. Mtu pia anakuwa anemic, mtu damu inaenda chini kwa sababu liver imeathiriwa.
And the Arab states have adopted an Egyptian plan for the future of Gaza and called on the international community to support it. Israel.